Na mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyojua Kombolela ni habari ya mjini na watu wengi wanafuatilia Kombolela. Ukiangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba movie ile imeshutiwa kijijini kabisa ndani ndani huko, lakini haiko hivyo. Na leo nimekuja kukuonesha sehemu ambayo tamthilia hii ya Kombolela, tamthilia bora, inaposhutiwa ni Mbagala hapa kwa Azizi Ali ndani ndani, na tunakuonesha ndugu mtazamaji, tunaingia ndani kabisa uweze kuona nini ambacho huwa kinafanyika. Okay, tunaanza. Hii ni sehemu ambayo ni ndani kabisa hapa. Na kuna vyumba vingi na tunakuonesha baadhi ya location. Location zilivyo. Ukiangalia kwa haraka haraka hapa ndugu mtazamaji, unaweza ukafikiri kwamba ni kijijini, lakini sio kijijini, ni ndani kabisa hapa. Kwa Azizi Ali Mbagala kabisa Dar es Salaam hapa, na ukiangalia hivyo unaona kabisa setting hizo zilivyowekwa namna fulani hivi. Yes, kama kameraman anavyokuoneshwa na hapa unaona kabisa muonekano fulani hivi, mandhari ya kijijini, lakini haiko hivyo, ni ndani kabisa, na ushahidi huu hapo. Waoneshe kamera ndugu mtazamaji, waone kamera nini, Kamera zilivyokaa, muonekano fulani hivi. Yes, na hapa ni geto la Chanuo Nchakali, nyumbani kwa Chanuo. Hapa ni Chanuo huwa ndo anaishigi hapa, Chanuo Nchakali, na picha yake hiyo hapo. Kameraman anamulika kitanda chake hichi hapa, na script pia zimewekwa chini hapa kama kuonesha kabisa kwamba kuna shughuli za uendeshaji wa kurekodi na vitu kama hivyo. Ni ndani kabisa, tuko hapa, na hii ni picha ya Chanuo Nchakali, ushahidi kabisa kwamba hapa ndo sehemu ambapo huwa wanashutia, sio kijijini, ni mjini kabisa Dar es Salaam hapa. Activities mbalimbali zinaendelea. Ukiangalia hapo naona muonekano vyumba. Tukuja kukuonesha tu ndugu mtazamaji kwamba hizi seti huwa sio kijijini, ni mjini kabisa. Watu wamejipanga, wameweka idea zao nyingi. Bwana, inakuwaje mwanangu?
Fresh kama kaa nyama mwanangu.
Mnyama. Wewe unasimamia katika upande gani hapa?
Mimi naondoka kama mtu wa seti.
Okay, mtu wa seti. Na hii seti wewe ukipita huko mtaani huwaga wanasemaje kwamba Kombolela imeshutiwa wapi?
Asilimia kubwa kutokana na story inavyojieleza wanajua ni Kimanzichana. Lakini nyie mliofanikiwa kufika ndo mnajua kwamba ni kwa Azizi Ali. Kutokana na nyumba jinsi ilivyo, seti ilivyofanywa, kwena najieleza.
Kwa mtu ambaye anaangalia hapa anatamani kufanya kama hivi, hii taaluma inaitwaje ki professional?
Professional. Hiyo ni mtu anaondoka kama mtu art director. Kwa anaondoka kama set designer. Kwa Kiswahili ni sanaa mapambo.
Mpaka mahindi kabisa.
Yeah, si unajua hizi inatumika kama mbegu hizi. Msimu fulani unapokuchua tu unapanda.
Okay.
Yeah.
Unapokuchua unapata.
Yani hizi ina maana si unaona hivi ikifika kipindi cha kilimo ukifanya hivi kwa kuna namna ya mahindi ukipukuchua yani unayapanda kwa ndo anaota kutokana na mbegu sina kwa mbegu nzuri.
Okay, basi waaminishe wa Tanzania kabisa wajue kabisa kwamba hapa mahali sio kijijini bali ni Mbagala hapa kwa Azizi Ali.
Ya hapa ni Mbagala kwa Azizi Ali, huu mtaa unaitwa Mtaa Amani. Kwa hiyo ukifika hapa ndo hii set inapatikana kwa Mzee Kikala.
Okay, hebu tuendelee kutupitisha huko kwenye baadhi ya seti zingine. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Bakari Jumanne Bamba.
Bakari Jumanne Bamba. Tuko na Bakari Jumanne Bamba na hapa ni Mbagala kwa Azizi Ali ndani ndani kabisa, na hii ni location ambayo movie au tamthilia ya Kombolela huwa inashutiwa, na hapa anatuonesha ndani kwenye sehemu mbalimbali za baadhi ya character. Okay?
Hichi ndio chumba cha Kobe. Sema kwa sababu kwa muda huu
Kobe.